Mtayarishaji mahiri wa muziki hapa nchini Tanzania, Enrico Figueroa wa studio Soundcrafters amemwaga lawama nyingi kwa mfumo wa muziki wa Bongo na kusema kuwa haujamlipa kama ambavyo angestahili. Enrico ambaye kwa sasa amejikita katika muziki wa bendi na matayarisho ya muziki wa aina tofauti na Bongo Flava, amesema kuwa yeye ni mmoja ya maproducer ambao amekwishatengeneza ngoma nyingi za muziki wa Bongo Flava kushinda watayarishaji muziki wengine wa kongwe na wa sasa, lakini kimsingi hakuna faida yoyote kubwa ambayo ameweza kujipatia kutokana na hilo. Enrico ambaye hawezi kusahaulika kwa kufyatua ngoma hits mbalimbali ikiwepo ile ngoma ya Da mpaka Moro ya wanaume TMK, amesema kuwa bado hajaacha kutengeneza muziki wa Bongo Flava na kwa msanii yoyote ambaye anajisikia kufanya naye kazi anaweza kuwasiliana naye na kufanya naye kazi. Homa kundi gani kali la kudance jijini Dar es Salaam inazidi kupanda wakati makundi matano yanayoshiriki shindano la Dance 100 yatakapochuana Jumamosi pale Leaders Club Kinondoni ili kukata mzizi wa fitina juu ya nani hasa ndiye mbabe. Mambo yote yataanza saa 6 kamili. Dancing floor itakuwa na kibarua kizito pale makundi ya TZ Queens, Best Friends, T Africa, FBI na The Chocolate yatakapokuwa yanaonyesha maujuzi yao, kila mmoja akiwa na lengo kubwa la kuondoka na burungutu la kitita cha shilingi milioni 5 za Kitanzania. Hii itakuwa ni kubwa zaidi ya aina yake. Ni Dance 100 katika hatua fainali ikiletwa kwako na EATV, tinga kali namba 1 kwa vijana katika Afrika Mashariki. Jamani, njoni mshuhudie milioni 5 za Tanzania zinagombaniwa.
Natafuta ka life.
Hatukindi life hapa.
Unaweza niorganize ka wax?
Nairobi Half Life, filamu ya Kikenya ambayo hatimaye imeweza kuonyeshwa kwa mara ya kwanza huko Afrika Kusini katika tamasha la kimataifa la filamu la Durban DIFF, imepewa tuzo ya mwigizaji bora wakati wa kuhitimisha tamasha hilo kubwa hivi karibuni. Tuzo hii imeenda moja kwa moja na kwa Joseph Wairimu ambaye ndiye mhusika mkuu wa filamu hii, ambaye ndani ya kazi hii anatambulika kama Mwas. Kwa mujibu wa DIFF, Wairimu ameweza kuwa kivutio kikubwa na kufanikiwa kuenea vizuri katika nafasi yake ndani ya filamu kama kijana mwenye kipaji cha uigizaji ambaye aliamua kuacha kukaa na kutumia nguvu zake zote kufanikiwa katika fani yake huku akipambana na changamoto mbalimbali.
Them. It's about giving them a wake up call.
That guy is not enough. That's why I like him.
This love not do or die, with you I want to stay. Hey.
Lebo ya Spinlet ya nchini Nigeria imetangaza kusaini mkataba wa kusimamia kazi za wasanii 2Face, MI, Wizkid pamoja na LD baada ya kufikia makubaliano mazuri ya pande zote. Wasanii hawa sasa wanaungana na wakali wengine kama vile Banky W, MI, Dairy Art Alade, Ice Prince na wengine wengi ambao tayari wakishaanza kufanya kazi na Spinlet ambayo ndio ya kwanza kabisa nchini Nigeria kuanza kujihusisha na kusambaza muziki wa dijitali. Wakitambua mchango wa lebo hii katika kulibadilisha soko la muziki nchini humo, wanamuziki hawa wamesema kuwa sasa wana furaha sana kutokana na hatua hii ambayo itawasaidia kwa kiasi kikubwa kupambana na tatizo la wizi wa kazi za wasanii.
Abekami,
Sio siri kwa mtandao Inspector, nimeuawa kikatili kwa kumpenda mtoto wa kikara bamba mweusi, uso soft usiochunosi natural kara chotara. Oho, ho. Inspector Harun Babu, unaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa 555, right? EastAfricaTV. Wow. Hapa hapa usiondoke.
Naendelea kupata burudani hapa EastAfricaTV. Burudani ni sehemu ya maisha na Dominic Nyalifa. Kila siku mimi nafurahi sana kupata email zenu na picha zenu nzuri kabisa. Moja kwa moja katika Hala 5 kuna ndugu amepiga white kama malaika ndani ya sofa. Ni Machidachi ATV, hapa ni Ochu, Faki and Shebi. Tunawasoma sana pande za Mtwara, Mtwara Kuchele, EATV together tunawakilisha. Mimi nasema wakilisheni sana huko. Okay, kuna dogo hapa anasema yo what's up East Africa. Jina langu ninaitwa Hamadi Salimani Mtipa, napatikana Mtoni 77. Napenda kumsalimia mama yangu na baba yangu, wanapatikana pande za Tandika. Nawapenda sana, I love you. Na sisi kama EastAfricaTV tunasema we love you too, haswa E-Newz. Okay, kuna brother mwingine hapa anasema aje aje East Africa, naitwa Gati na Shoni, napatikana Mtoni Madafu. Napenda kuwapa wanafunzi wenzangu wa Kurasini Secondary School na wengine wote wanaonijua, nawaambia tuko pamoja. Na mimi nasema wasalimie sana huko maskuli Kurasini. Na kuna mshikaji hapa anasema assalamu alaikum East Africa, jina langu ni Yohana Mbizo, napenda kuwapa hai wanafunzi wenzangu wa Kurasini Secondary School na mailati wangu, nawaambia tuko pamoko kama kawaida, au sio? Hii ndio EastAfricaTV. Na kuna mshikaji hapa anasema mambo vipi Dominiki, jina langu naitwa Dionis Mtaki, Napatikana Mtoni Sabasaba. Napenda kumpa mama yangu, namwambia nampenda sana, pamoja na wanafunzi wenzangu wa Kurasini Secondary School. Hakuna kama mama, mshikaji wangu. Pata hiyo katika video ala 5 yetu hapo. Kuna jamaa hapa anasinzia sasa, sijui ni somu inamsumbua. Anyway, tuangalie katika video yetu inasemaje jamani, noma we.
Hala five.
E-Newz imeletwa kwenu.